Ndĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ ĩ nũ wĩnakĩo ndĩkĩhutie na nĩngũthiĩ kũma
Mama, tutakuja kukosana na mama.
nũ wĩnakĩo ndĩkĩhutie.
Ndio unakuja hapa sasa. Sasa hii ni ugali imewekwa hapa nani?
Kilonzo, wambirie kwĩĩkĩrĩra irio rĩ?
Eh, mama. Ah, mama sasa huyu nani Ngotho unawaambia kuja waniletee chakula huko wananiletea chakula na kama wanaleta ikiwa na mboga peke yake.
Kwani ulikuwa unataka kuwekewa na nini?
Si nimeona manyoya ya kuku huko mama. Kwani unataka kuniambia hiyo kuku ni kuku ilikuwa inaletea manyoya?
Kuku iko wapi huku? Sisi ni maharagwe.
Ai mama sasa maneno
Ti umeona manyoya ya kuku. Sasa umeona manyoya ya kuku kwa assume sisi ndio tulipika kuku. Turuge ngũkũ tũkũime.
sasa ndio mimi nashangaa hata inaweza kuwa si wewe unaninyima, nikina Ngotho wanakula alafu wanakuja hapo hivi wananiambia hakuna kitu.
Kaingĩkorwo ndĩ mũkarĩa. Gũkũ gũtimanagwo irio cia nda. Kwanja nĩkĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũroya uma kũ?
Nilikuwa huko kwa shamba alafu nikaenda hivi simu yangu ili nini iliharibika.
Ili? Te ilianguka.
Ili hapana sikuharibika.
Iko wapi simu?
Nilipatiana.
Ukapeana simu halafu nitumie nini kukutafuta?
Kuna mtu hapo hivyo nilikuwa naenda kuomba mtu pesa nitumane mahali akaniambia nimshikie na simu nimpatie simu ndio anipatie pesa alafu sasa ukinilipa ndio nimrudishie alafu anipatie simu. Sasa saa hizi tunatumia ukitaka kunipata unapigia Ngotho ama unapigia nani? Otiso.
Ũrahũthĩra thimũ ya ngotho yakwa?
Ah, situmii yake. Nilikuwa nimeweka laini hapo lakini sasa saa zingine napigiwa na watu wa nyumbani anachukua. So niliambia watu wa nyumbani wapige namba yake alafu akipiga namba yake ananiletea simu tunaongea sababu si yangu haijakuwa sawa kabisa.
Tareke nyi, hebu nishike vizuri. Thimũ yaku nĩyo ũraneanire ta security ũraheo mbia?
Nilipatia mtu akanipatia 3,000.
3,000 nataka ya nini Kilonzo saa hii? Si nilikulipa ũmũthĩ karĩ mweri cigana kana nĩ ndĩrahĩtia? Kwani leo ni tariki ngapi?
Mama, hata shida si simu.
Mwezi hata haijafika katikati.
Shida hata si simu mama.
Shida ni nini? Pesa unapeleka wapi?
Kuna ka project nilianzisha nyumbani.
Project ya nini? Girlfriend mwingine?
Hapana, hapana mama. Mambo hiyo maneno ya wasichana hata niliwacha.
Project gani?
Tumeshikana na ndugu yangu huko nyumbani. Tumeanzisha ka project ka mradi ka kuku. Sasa tunalea tuvifaranga, tukiwa tukubwa tunahamisha, tunapeleka kwa nyumba yake. Alafu sasa hizi vifaranga tena tunanunua mayai ingine tena tunatoa tunaweka hapa. Sasa tulikuwa nataka kujengea sababu tumeleta mayai ingine, hizi zimekuwa kubwa tuzijengee nyumba. Sasa pesa ikakosa, naona sasa kuku haiwezi kataa kukua kubwa, bado inakuwa kubwa. Sasa lazima tungeijengea ndio itoke. Ni kama vile sasa wewe Ngotho aliacha kulala huku, sasa analala nje.
Eh. Juu pia yeye acha kukua mkubwa.
Vile haiwezi acha kuwa mkubwa, amekuwa mkubwa.
Juu wewe akili uko nayo mingi sana.
Eh.
Project ni mzuri, mnafanya vizuri. Ni cia nyama kana ni cia matumbĩ?
Hizo kuku tunataka zikuwe za nyama.
Mnataka ama ni za nyama? Si ukinunua unajua ni za nyama ama ni za kuku.
Sasa zilikuja zikiwa mayai, lakini sasa hizi ndio
So mnalea zinatega ama ni layers ama ni broiler?
sijui ndugu yangu aliniambia aje. Lakini nashuku ni za nyama.
Hey.
Ni za nyama sababu
Ni za nyama. Za nyama ndio zinamachua hivyo haraka.
za nyama kwa sababu zinakuwa kubwa haraka nayo kukula zinakula. Sasa hizi tunataka nini pesa ndio ilikuwa imeleta shida hata sasa hizi tunaona na nyama zilikuwa
Huwa una save ndio nikuambie kitu.
kusema.
Kwa sababu sasa huyo pesa unaenda unakopa ndio ufanye hiyo project. Kama ungekuwa una save ile mshahara na kulipa, unajua hiyo pesa una save polepole ndio ungeenda uchukue loan, haugepeana ati simu kama security, uende ufanye project zako, hiyo project na kulipia hiyo loan polepole. Hausave pesa kwa nini?
Unajua ni vile hiyo pesa ilikuwa emergency na nikapata sina kabisa.
Sikatai.
Eh.
Hata ukisave kuna emergency loan siku hizi unapewa haraka haraka. Kwa nini hausave pesa? Ulifungua account?
Hapana, hii maneno ya kwenda mpaka huko kwenda kushinda huko ukijaza jaza makaratasi. Hiyo masaa na Ngotho huwezi muachia ng'ombe. Unaona hiyo ni kupoteza masaa hiyo kwenda huko.
Hapana. Si siku hizi kuna Digital Sacco.
Eh?
Kuna mpya inaitwa DMS Digital Sacco. Una save hiyo, hata hauendi mahali kujaza.
Mm.
Hiyo hata ni iko wapi simu yangu? Ndio hii.
Ndio.
Hiyo hata umefanya vizuri by the way kuniambia uko na hiyo project.
Mm.
Hiyo Digital Media Sacco ile kitu inafanya kila kitu ni online.
Mm. Mm. Na,
Hauendi kwa nini, hebu nikupee process. Hauendi ati kujaza makaratasi ufanye registration. Si unaona ndio hii.
na, mm.
Ni mzuri sana. So kila kitu una register online.
Mm.
Ile kitu unafanya una dial star 874.
Mm. Mm.
Ngoja nikuangalilie. Ndio hii. Sasa kama hii kuregister, si unaona to register ama kujoin una dial star 847#.
Mm. Alafu unajaza.
Unajaza saa details.
Mm.
Lakini before ujaze, mi naambia mtu kuna mahali nakwambia learn more about DMS.
Details sasa ndio hizo maneno yangu.
Maneno yako, jina yako, ulizaliwa lini, Namba yako ya simu.
Ndio details. Jina nini.
Alafu sasa kulipa registration, imagine ni 500. 500 unaweza kosa?
Mimi hata siwezi kosa.
Huwezi kosa. 500
Tena hata nikikosa si unaweza nipatia ka nini?
nitakupea hii ya kujoin hii sacco. 200 ni ya registration, alafu 300 ni shares zako. Si unashika.
Hivyo tu.
Hivyo tu, imagine. Na kuweka kusave, unaenda tena kwa simu, unaenda kwa M-Pesa, unaenda paybill, unaweka hii business number 542431. Account number ni namba yako ya simu.
Sasa unajaribu kusema nikiwa na pesa tutakuwa natuma direct hapo.
Si ndio una save. Sasa hata ndio nilikuwa nataka, sina kurushianga mshahara yako kwa simu.
Alafu
Sasa before utumie, unajua ni vizuri kusave before utumie. So unakata hiyo, una save kama ni 20%, unarusha direct kwa Digital Media Sacco.
Hapo kwa percent utanisaidia hesabu uniambie kama unanilipa 8,000 unaniambia hiyo 20% ni ngapi?
Sasa 20%.
Natuma hata utafanya hivi ama hata tutakuwa tunatuma na wewe.
Hakuna shida.
Tutakuwa tunatuma na wewe.
Oh.
So wanaweza nipea loan nikitaka kama hiyo kwa project niko nako.
Ukisave sasa si unaona 20% ya 8,000 ni 1600. Uweke mwezi 2, mwezi 3, mwezi 4. Sasa ukitaka loan watakuhesabia ile, hata wanakuonyesha hapo limit yako ni ngapi ile wanaweza kupea, na unaangalia kila siku kwa simu ile unatakikana kulipa kila mwezi kila mwezi.
Ile wanaweza nipea. Sasa inamaanisha tukifungua hiyo kitu mimi naweka hiyo ka 1,600, ndugu yangu naye unajua yeye naye anaweka kama 1,600 hiyo ni so itatuongezea, yeye anachukua loan huko, mimi nachukua loan huko.
Mambo siku hizi ni rahisi. We unachukua loan huko, mnajiendeleza na unaona ni online, uko tu kwa nyumba, hata ukipumzika pale kwa ng'ombe uikarite uguo we ugaikia mbia ciaku, waikaranga uguo riu mbia cianyu cianjia gucoka githĩ to kuriha ukuriha.
Tunaenda
Naya wako na ingine inaitwa ya simu. Si sasa unaniambia simu ushapeleka huko, uende uchukue.
Nitaenda kuchukua saa hizi. Utanipea tu hapo kanini niende nini nilipe nichukue.
Ngoja, kwani unataka kutuwashia gas? Utachomeka na huko nyuma, na unajua iponi haraka.
Kwanza yangu na nyinyi ni za ng'ombe, nimekalia ni za ng'ombe, sasa itawaka haraka. Niko na mbaya kasi.
Wanga na tabia mbaya sana wewe. Sasa wako na kitu ingine ya simu inaitwa simu loan.
Simu la.
Haya, sasa ukisha save, kama kuna simu unataka kununua, si nasikiaga ukiuliza Ngotho simu yake anunua pesa ngapi?
Hizo za kuingia TikTok.
One icio.
Yangu ingiangi TikTok.
Rĩu ĩno angĩkorwo ndũngĩhota ku afford the full amount ya hiyo simu, unalipa 30% ya amount ya simu. Kama umeona simu ni ya 25,000, una deposit 30% ya hiyo amount, hiyo ingine unalipa weekly, pole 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 pole, unapata simu yenye unataka. Vitu ni mzuri sana hapa, tunadijitika pamoja na DMS, Digital Media Sacco.
Kumbe afadhali vile nimekuja hivi. Sasa ningejulia hii ugali imenisaidia. Kama si ningileta hapa nichukue hii ugali, ningejulia wapi maneno?
Na ndio upewe kwanza hiyo loan ya simu, lazima ukuwe member wa Digital Media Sacco. Kwa hivyo waambie si yenye nimekuambia kusave member.
Ndio digital. Oh, ni lazima kwanza nikuwe member. Yenye umesema nalipa 500, yenye umesema utanipatia.
Yes. Hiyo nitakupatia hiyo ya registration na shares.
So nimwambie yeye pia atafute 500 ajiandikishe.
Ndio mwambie tu afinye *847.
Hii ugali imenisaidia.
Ugali ni mzuri, hebu enda haraka.
Ugali kama singekuja kujichukulia ugali huku. Sasa kwani?
Na uambie ni kudijitika pamoja.
Alafu mama, kuna chakula iko hapa na naona unaosha vyombo.
Umesikia? Nini? Siuweke maharagwe, lete sahani nikuwekee.
Nichukue ndio hata nikurahisishie kazi ya kuosha. Kama kuna chakula ingine itakusumbua hapa ukitaka kuosha vyombo.
Hey. Gũtirĩ irio gũkũ ũrarĩa ciothe kagũkũ karĩa we ũrarĩa unanyonywo. Si mimi tu ndio ninanyonywa huku. Gũkũ ithe to niĩ ndĩrongwo.
Lakini si unajua hata ng'ombe pia inanisumbua.
Ngĩoya gĩciko gĩa serving. Hey.
Ndio hiyo ng'ombe kwanza ina. Ngoja acha nikuje mama. Acha nikuje. Hiyo ni ng'ombe.
Na ihenya.